Nchi zao.
Akizungumzia mkutano huo, waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki Balozi Augustine Mahiga amesema utatoa ripoti ya maeneo mbalimbali yaliyojadiliwa katika mkutano wa baraza la mawaziri wa Jumuiya ya Afrika Mashariki uliofanyika jana.
Katika mkutano huo, Rais Dr. John Magufuli ambaye ni mwenyekiti wa Jumuiya ya Afrika Mashariki anayemaliza muda wake anatarajia kukabidhi mwenyekiti kwa Rais Yoweri Museveni wa Uganda. Wachimbaji wawili wadogo wa dhahabu katika kijiji cha Masuluti kata ya Magulilwa tarafa ya Mlowa wilayani Iringa wamefariki dunia baada ya kukosa hewa wakiwa ndani ya mgodi huo.
Kamanda wa polisi wa mkoa wa Iringa Julius Mjengi amethibitisha kutokea kwa tukio hilo leo mchana na kusema chanzo cha vifo hivyo ni kukosa hewa baada ya kuingiza jenereta la kuvuta maji mgodini. Kamanda Mjengi amewataja waliofariki kuwa ni House Kaijage mkazi wa Bukoba na James Mlawa mkazi wa Magulilwa.
Walikuta maji mle ndani. Kwa hiyo walichofanya, waliamua kuwasha pampu kuyatoa maji. Yalitoka, lakini mashine ikawa imezima. Kwa hiyo wakaamua kuchukua mashine nyingine ndogo wakaingia nayo mle ndani kwa ajili ya kuvuta maji. Ile mashine ikiwa inawaka mle ndani ikawa imechafua hali ya hewa, ikawa kaboni nyingi. Kwa hiyo hawa wachimbaji wawili James na House wakawa wamepoteza maisha huko ndani ya shimo hili.
Mmiliki wa mgodi huo Samuel Msigwa amesema jenereta ya awali waliokuwa wanatumia iliharibika na wachimbaji hao kubadilisha nyingine ambayo moshi wake uliwafanya wakose hewa.
Basi wakatengeneza ile mashine, baada ya kuwasha ikatengeneza carbon kule chini, kukawa na hakuna hewa. Kwa hiyo hata wao wakazidiwa, wakashindwa kupanda, kwa sababu huwa tunapopanda tunatumia kamba. Kwa hiyo tayari ile carbon ikawa imefanya wao wafeli kupata hewa safi.
Kamanda Mjengi ametoa wito kwa wachimbaji wadogo katika mkoa wa Iringa kuzingatia usalama katika uchimbaji wa madini na kusema wanamshikilia mmiliki wa mgodi huo uliosababisha vifo kwa mahojiano.
Wachimbe kwa kuzingatia taratibu, wawe na weledi. Kama wangekuwa na weledi, ile mashine wasingeingiza ndani ya shimo, mashine ingebaki nje, wa mpira ukaenda ndani, wangesalimika. Kwa hiyo wachimbe kwa kufuata taratibu na kutumia weledi.